Sana Elisha Elia kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Lakini bado tukisalia hapa hapa, Wakristo nchini wameungana na wenzao duniani kote kuanza kipindi cha mfungo wa Kwaresma, ambapo Rais Dr. John Magufuli ameungana na Wakristo wa kanisa la Mtakatifu Petro lililopo Oysterbay hapa Dar es Salaam kusali ibada ya Jumatano ya Majivu.
Viongozi wengine walioshiriki ibada hiyo ni pamoja na mke wa Rais Mama Janet Magufuli, Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa na mke wa Waziri Mkuu Mary Majaliwa. Ibada hiyo imeongozwa na paroko msaidizi Padre Asizi Mendoza ambaye amewasisitiza waumini kufunga, kufanya toba na kusaidia wanaohitaji msaada.
Ambayo tumesikia katika Injili ya leo. Silaha ya kwanza ni sala. Sala. Ya pili, kufunga. Ya tatu, kutoa msaada kwa maskini. Kutoa maskini na kuchukua silaha hizi, ndugu zangu, kwa mnasema seriously, sio kama tu hivi hivi, seriously. Kusali zaidi, kufunga zaidi na kutoa msaada zaidi. Sio hizi noti za kijani kijani, nyekundu, kuonesha kwamba hii ni malipizi ya dhambi zangu. Kusali zaidi, kufunga zaidi, kufunga kitu ambacho unapenda, damu, funga hiyo. Ndio mwaliko katika Kwaresma, ndugu zangu. Ikiwa tutafaulu ndugu zangu kusali, kufunga na kutoa msaada, kweli tunaweza kuonja kupata mangamuzi ya ufufuko wa Yesu Kristo ambayo tunaelekea safari yetu. Kuanzia leo tunaelekea wapi? Kusherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na furaha yetu itakuwa kubwa kwa sababu tumeishi, kwa sababu furaha yetu ya Pasaka, ndugu zangu, inategemea hizi siku 40 namna gani unaishi. Ikiwa tutaishi katika sala, kufunga na kutoa msaada kwa maskini, vile vile furaha yetu ya siku ya Pasaka itakuwa furaha kubwa. Tutakuwa watu tofauti, kiumbe tofauti, tutafufuka pamoja na Kristo. Tuombe neema hiyo katika ibada yetu.